Msaada wao au sapoti ambao wametupatia ya vitendea kazi na vifaa hivi kwa kweli vitaongeza morali na nguvu ya utendaji kazi wetu, na hii tu ni kwa sababu ya mahusiano mazuri na ya karibu tulionayo na Oryx Energy. Sisi jukumu letu kubwa ni kuzima moto na kufanya maokozi, na wao ni wasambazaji wakubwa wa nishati ya kupikia, mafuta, na kila mmoja wetu hapa nadhani anatumia nishati ya gesi ya Oryx. Kwa hiyo tunafanya mahusiano ya hali ya juu, wakati wowote tupo nao na wao wakati wowote wako na sisi. Kwa hiyo niseme tu na kushukuru sana mkurugenzi mtendaji kwa vifaa hivi vya ofisi ambavyo umetupatia. Niahidi tu kwamba tutavitunza kwa namna jinsi ulivyotupatia ili kusudi na wengine wanaokuja waweze kuvitumia. Lakini tu niombe visiishie hapa. Tuna mahitaji bado mbalimbali, na kama ninavyojua ni mwenyekiti wa TAWMAC, kwa hiyo tutaomba ushirikiano zaidi ya hapa, twende mbali zaidi mpaka tufike sasa kwenye msaada wa engine, fire engine au mtambo wa kuzima moto kama hapo awali nilivyokudokeza.
Privilege to be here to the Temeke Fire District and meet my very fellow partner, Madam Maria Luogo, to be here today to help her and her team to be able to assist with small gesture of support so that they can work effectively. They have never let us down in our fire drills, in our any expectation that we have of the team in our facilities, in our vicinity, and it's their support that's making us safe and happy, helping us to be able to do our work effectively, but keeping us and our neighbors all safe. So asante sana, tuko pamoja.
Jeshi la zimamoto linatukagua kila mara, na tukifanya mazoezi ya kuzima moto wanakuja, wanatuletea na vifaa ambavyo vinatuonyesha kwamba ni jinsi gani tuko imara. Lakini pia wakija kututembelea wanatukosoa, wanatupa jinsi gani ambavyo tunaweza kuboresha zaidi, wanatutoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tunafurahi kushirikiana nao katika siku ya leo. Tumewaletea vitu vichache ambavyo vinaweza kuwasupport katika kuhamia katika ofisi yao mpya, furniture pamoja na kompyuta, pamoja na sehemu ya kuweka mafaili.